Corner.
Ni mpambano ambao na usubiri kwa hamu. Kiminja Ramadhani na Hafidhi David. Hafidhi David nimemfuatilia kwa muda na uwezo gani? Kwa hiyo
Ramadhani kwenye red corner.
Huyo anaingia Kaminja. Kaminja Ramadhani, si ndio? Kaminja. Ni Kaminja Ramadhani huyo.
ndio, yes, ndio Kaminja Ramadhani.
Ndio anaingia hapo.
Kidogo kuna utofauti, bondia mgena ambaye yuko muda mrefu kwenye game.
Twaha, Hafidh David anapigana na bondia ambaye ni mwenye uzoefu, bondia mkongwe kutoka Bagamoyo, Kaminja Ramadhani. Hafidhi David
Yote ya kuweza kupambana usiku huu.
Shona kwa sababu ukishapitia macha mimi
Juu under belt, usipige chini ya under belt, okay?
RumbleInDar.
Pambano lake la kwanza la kulipwa.
Round 1,
Sisi tunamkaribisha, sema Kidunda anafanya vizuri, umeona. Kwa hiyo hata na yeye pia aje huko atakutana na changamoto, sababu hawa wanaotoka katika macho wanakuwa wanacheza raundi chache, lakini kama Kidunda tumeona tayari sasa hivi amekuwa professional, kama akatoka kwenye ngumi za kulipwa muda mrefu.
Kama basi ndio unajiunga na sisi, pambano hili la cruiserweight, Hafidhi David dhidi ya Kaminja Ramadhani. Kaminja Ramadhani mwenye bukta nyekundu na mistari mieupe. Hafidhi ndio huyo anampeleka chini Kaminja.
2, 3, 4,
Raundi ya kwanza hiyo.
Sidhani kama mpambano utamalizika raundi,
5, 6, 7,
Na mimi nadhani hivyo
sababu
8.
pia.
Kaminja anaruhusu ngumi.
Hafidhi na jab combination.
Kaminja anaruhusu ngumi sana.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Naona raundi ya kwanza sidhani kama itaisha hapa.
Refari anajaribu kuhakikisha kama Kaminja yuko sawa. Hafidhi David anajaribu kuonesha uwezo wa kwake, ingawa namuona naye Kaminja anasema hataki kuaibishwa kidogo na kijana mdogo, lakini ndio hivyo, mpambano umeanza vizuri.
Faza na bishana.
Hafidhi David ndio mwenye bukta nyeusi na mistari ya blue, mwenye gloves za blue.
Hai.
Kaminja ndio mwenye bukta nyekundu.
Sema Faza ana uki ya kurushia. Kwa hiyo naye kijana
Left right combination kutoka kwa Hafidhi, hapa kati nampeleka chini.
Pambano limemalizika.
The fight this pambano limeisha.
Referee anaingilia kati na kusema basi imetosha.
Na kwenye raundi ukianguka mara tatu katika raundi moja pambano limemalizika.
Imetosha. Referee anasema basi.
Hafizi
Hafidhi David pambano lake la kwanza la professional,
Amekutana na bondia mkongwe.
bondia mkongwe mwenye uzoefu lakini uwezo kidogo, muda umekwenda, muda umekwenda.
Tayari naona nafikiri hata muda umekwenda. Sawa sawa.
ila akajitahidi
Sio mbaya, sio mbaya Hafidhi David akianza kwa ushindi, tunamtakia kila laheri, lakini kwa tahadhari tu yeye na kona yake wasidhani mapambano yote yatakuwa ya hali hii, au vipi?
Mepesi mepesi.
afanye mazoezi.
Itakuwa ni
Ila inakuwa ni vizuri ukianza kama hivi, ukianza na inakuwa vizuri.
ukianza hivi na ushindi.
Na hata kama ukianza kwa bahati mbaya kama Salim Ross, pia Salim Ross amekutana na bondia ambaye yuko strong.
Naomba kuwauliza nyie maboksa ambao bado mko active, ukiangalia conditioning ya Kaminja Ramadhani, kusema ukweli.
Sawa, ila kikubwa
Chini ni kutoka blue corner KO Hafidhi David.
mimi napenda kuambia Hafizi kikubwa akaze kwenye mazoezi, kwa sababu huko anapokuja ndo anakuja kukutana na vijana machachari wenzie. Unaona bwana.